Mungu ako pamoja na wewe huku kaskazini pako shwari. Nimewaandikieni ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu za kumshinda yule mwovu. Hakika tutaingia kazini kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Asante sana Mheshimiwa.
Arumeru safi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, meza kuu itifaki imezingatiwa. Naitwa Catherine Magige, mbunge wa viti maalum CCM mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Rais, mimi ni hivi tu juzi tarehe 29 nimefanya ziara Arumeru na nimekutana na changamoto mbalimbali, lakini changamoto kubwa nilizokutana nazo ni umeme, maji na barabara. Umeme, mkandarasi wa Nipo amepewa hii kazi, lakini hii kazi kwa upande wake tumeona ni nzito. Kapewa kazi ya kusambaza umeme wa REA mkoa mzima, lakini mpaka sasa hivi amesambaza 18%. Kwa hiyo kwa kifupi, wananchi wa Arusha wanapata tabu sana ya umeme, na tunajua tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaomba mkandarasi huyu apunguziwe kazi, wapewe wengine ambapo wananchi watapata umeme kwa haraka. Mheshimiwa Rais, vile vile unajua jimbo hili ni la upinzani, hata hapa hayupo. Wana Arumeru walifanya makosa, lakini hawatarudia kosa kwa sababu wewe ni rais wa watu wote, hujawabagua wana Arumeru, uko pamoja na sisi. Vile vile Mheshimiwa Rais, kwenye tatizo la maji tumeona vyanzo vingi vya maji vinatoka Arumeru, lakini wana Arumeru wana tatizo la maji. Tunashukuru kwenye huu mradi angalau wanapata kata 7. Lakini Mheshimiwa Rais, mradi huu unaenda Arusha mjini. Wakati tunapitisha bajeti na tunahangaika na huu mradi, mbunge wa Arusha mjini inasikitika, ni mbunge ambaye anaongoza kwa utoro bungeni. Hata tunapopitisha bajeti wanaokuwepo wanafungwa plasta mdomoni. Lakini Mheshimiwa Rais, tunakuhakikishia majembe yako ya Chama cha Mapinduzi tupo kwa ajili ya wananchi kama ambavyo wewe uliwaahidi wananchi neema. Tunakuunga mkono na tutawakilisha wananchi hata kama hao wanafunga plasta. Mheshimiwa Rais, vile vile kuna tatizo la barabara, lakini na imani kabisa na TARURA watalifanyia kazi. Naomba nimalizie kwa vituo vya afya. Mheshimiwa Rais, juzi tumekutana na changamoto mbalimbali katika vituo vya afya, na kuna kituo kimoja cha afya cha kata ya Likokola ilikuwa inamaliziwa. Mimi binafsi nilichangia bati 50. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunaomba na wewe ikiwezekana angalau tuwekee mkono wako kidogo. Nikuhakikishie wana Arusha tupo na wewe na tutaendelea kuunga mkono jitihada zako kubwa unazozifanya kwa wananchi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, tuko pamoja na wewe mpaka mwisho. Asanteni.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na viongozi wote tulioko hapa na wananchi wa Arumeru na wananchi wa mkoa wetu wa Arusha, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi ya kusema kwa sababu jana ulikuwa katika jimbo langu ukatufanyia tendo kubwa la kimataifa la kuzindua ule mpaka wa huduma za pamoja za forodha na uhamiaji, na wananchi wa Longido walifarijika uliposema kwamba yale maji ya mlima Kilimanjaro ambayo tunakushukuru kwa kutupatia hata kabla mimi sijawa mbunge, kwa kutumia fedha za serikali yetu zaidi ya bilioni 15, wanakusubiri kwa hamu uje utuzinduliwe kama ulivyoahidi, kwa sababu umebakia 10% tu ili uwe tayari. Hiyo ni salamu yao ya kwanza. Salamu yao ya pili, Mheshimiwa Rais, kwa sababu jana ilikuwa ni siku ya jumuiya na haikuwa siku ya kuongea masuala ya kitaifa, hawakupata nafasi ya kukushukuru kwa mengi ambayo unaitendea nchi hii, na hususan katika wilaya ya Longido, kutukumbuka kwa kero ya maji, kutukumbuka kwa kero ya elimu na miundombinu mbalimbali ambayo inaendelea kufanyika. Wananchi wa Longido wanakusubiri kwa hamu kuja kuzindua maji, lakini wakati huo huo pia wanapenda ufahamu kwamba kuna kero kubwa ya uhaba mkubwa wa maeneo ya malisho katika ukanda wa West Kilimanjaro yenye rangi za serikali na mashamba ya maelfu ya ekari ambayo wawekezaji wa nje walipewa mingi tangu wakati wa uhuru, ambayo ni mashamba pori na yanatumika kuwanyanyasa na kuwadidimiza kiuchumi wafugaji wa ukanda huo wanaotokea wilaya ya Siha na wilaya ya Longido.
Mheshimiwa Rais, hiyo ni kubwa na wananchi wa Longido, hasa wazee wale mashuhuri waliniomba niombe appointment kwako, niwalete kwako ukae nao wakuelezee vizuri, kwa sababu pengine watapata suluhisho la eneo la malisho ya mifugo yao. Lingine ambalo wananchi wa Longido wamekerwa kidogo, mimi niliingia bungeni nikiwa nimechewa, sio sababu umeme wa REA mgao wa mwaka wa fedha tulioko haukuwapa hata shilingi. Lakini nakushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu watendaji wako wasifu wameniahidi jana kwamba tarafa ya Ketumbeni yenye zaidi ya vijiji 20 na ambayo haijaguswa hata na waya mmoja wa umeme wa REA, sasa watapewa hela kwa namna wanayojua wao, ili na wao wasione kwamba wamenyanyapaliwa kama Watanzania ambao waliambiwa kabla ya mwaka 2022 vijiji vyote vitafikiwa na umeme. Na mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi ni jamii ya wafugaji katika wilaya ya Longido. Kuna manyanyaso makubwa yanayoletwa na Wizara ya Mifugo. Sasa hivi wanawaweka watu wa kukamata wafanyabiashara wa mifugo hata kabla mifugo haijakaribia mpaka wa Kenya, maana wanadhibiti ng'ombe kwenda kuuzwa Kenya, na wanapiga faini ambazo ni za kufilisi familia na watu maskini wanaojaribu kutafuta kipato. Hiyo kero imezidi. Wananchi jana walitamani kuandamana, lakini tukawaambia hii sio siku ya kuleta masuala ya nchi, ni masuala ya kimataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa ya jinsi wananchi wa Longido wanavyokupenda na wanavyokusubiri kwa hamu utakapokuja kuwafungulia maji ya Mlima Kilimanjaro, maji safi na salama, ninapenda kukuambia kwamba sisi kwa kushirikiana na viongozi wa mkoa wetu na wilaya, mimi kama mbunge, Longido iko shwari, wananchi wanakupenda, na uchaguzi wa mwaka 2020 sidhani sisi kama tutakuwa hata na chama cha upinzani cha kumpinga rais, wacha mimi kama mbunge wao. Asante sana kunipa fursa hii. Mungu aendelee kukubariki, tunaendelea kukuombea uendelee kupeleka mbele maendeleo ya Watanzania. Asante sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jina naitwa Julius Seka, mbunge wa Monduli. CCM hoye! Mheshimiwa Rais, ishara ya wananchi hawa ni ishara kwamba wanakuheshimu, wanakupenda, wanakukubali kwa kazi kubwa unaifanya. Achana na kelele za wachache walioshiba wanaotafuta vingine. Hao wanyonge wanaotafuta maji, wanaotafuta elimu, wanaotafuta afya, wanakuunga mkono. Ndio maana wako hapa kwa sababu wana mapenzi makubwa na imani na wewe. Na hii ndio kiburi chako na hii ndio matumaini yako kwamba Watanzania wako na wewe kwa umoja wao na kwa wingi wao. Mheshimiwa Rais, mimi naomba kwenye wimbo wa Tenzi za Rohoni unaosema unapowadhuru wengine usinipite na mimi. Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba yako mambo mengi, wakati mfalme anamuomba Mungu jambo moja, aliomba hekima. Mimi sintakuomba mengi, naomba mawili tu. Moja, wananchi wa Monduli wanataka ukawasalimie kama ulivyokuja wasalimia Meru. Lakini la pili, naomba swala la maji Monduli, tuna tatizo kubwa sana Mheshimiwa Rais. Nimesimama mbele yako kwa jambo hilo. Unapowadhuru wengine wakumbuke watu wa Monduli. Tumetatizika na maji kwa muda mrefu. Unapowadhuru wengine, Mheshimiwa Rais, usitupite watu wa Monduli. Shida yetu ni kubwa sana ya maji. Tuna matatizo mengi, lakini mengine Mheshimiwa Rais, ukiniomba nikuombe jambo, maji, maji, maji. Mheshimiwa Rais, usituache, tuko hali mbaya, tatizo la maji wilaya ya Monduli. Mheshimiwa Rais, kazi yako unayofanya kwa nchi hii imetugusa sisi, na ndiyo maana Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba wako wengi wanaokuunga moyo kimoyomoyo, kimya kimya, wanaoambiwa kila siku bungeni msiseme, mimi nimeamua kujitokeza hadharani na kusema wewe ni rais wa wanyonge. Yako mengi ambayo tumeona umeyafanya, tumeamua kujitokeza kukuunga mkono. Tuko nyuma yako, songa mbele, kifua mbele, Watanzania wako nyuma yako. Mheshimiwa Rais, sipati muda wa kusema, lakini sisi Monduli miaka yote ya nyuma kuna maeneo hata haturuhusiwi kukanyaga na mifugo yetu. Baada ya kuwa rais, umefuta ekari 13,000 ambayo wananchi wetu walipewa mpaka ng'ombe wao sumu na kupigwa risasi. Wewe ndio maana tunakuunga mkono kwa kazi. Mheshimiwa Rais, shamba la Stein ambao unajua limetusumbua kwa muda mrefu, umeunda kamati, umelifuta juzi eka 9,000 ambayo Watanzania pale walitekwa na wakafungwa kwa ardhi ambayo ilishafutwa, lakini mwekezaji alitunyanyasa sana. Umekuja wewe, umefanya kazi kubwa sana. Kwa nini tusikuunge mkono? Kwa nini tusikupongeze? Watu wa Monduli wameguswa na ulivyowagusa maisha yao. Mheshimiwa Rais, hata zile ekari 45,000 ya Manyara Ranch uliingia ukayafuta siku moja tu. Mimi nasema Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki, Mungu akutunze. Sisi tutayahubiri matendo yako wakati wote, na Monduli sasa upepo ni mwanana barabara. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Rais, ndugu wananchi wa Kimnyaki, mimi naitwa Dr. Godwin Mollel, mbunge wa Siha, yule wa kwanza aliyegundua kwamba taifa hili sasa liko chini ya jemedari mzalendo mkuu ambaye amelifanya taifa hili ukoo mmoja tu uwe maarufu, ukoo wa maskini wa taifa la Tanzania. Piga makofi. Mheshimiwa Rais, leo umekuja kuzindua maji kwenye wilaya ya Arusha DC. Lakini nataka kukuambia Mheshimiwa Rais, watu wa Siha wanakusalimia sana, wanakupenda.